Ya dakika 2 hapa tuzungumze mchezo wa leo, mnauzungumziaje nyewe kama mashabiki wa Simba?
Anazungumzia mchezo kwanza leo, mchezo ni mzuri, mchezo mzuri, mchezo umetufurahisha. Mchezo ambao Chama ameenda kuamua mchezo, ameenda kuamua ugomvi wote ulikuwa unaendelea kwenye social media. Chama leo amefanya vitu vikubwa ambao mara mwisho kuangalia mpira niliona hicho kitu alikifanya Zinedine. Zinedine alikifanya, alikuwa anacheza ni kwa anacheza na timu gani sikumbuki. Kidogo nimepoteza kumbukumbu hizo, lakini mara mwisho nimeona Zinedine ndo alifanya hicho kitu. Umeona, kwa sababu nguzo mbili.
Kwa Chama leo uwezo wake kama Zinedine Zidane leo au siku zote?
Kama Zinedine leo Leo kazidisha, yani Chama leo kazidisha. Chama sikiliza.
Umempunja Messi.
Subiri kwanza. Kwa sababu Messi ni Chasambi, kwa sababu Chama alichokifanya leo, nguzo mbili, assist 3, goli 1 na karibuni wachezaji wote uwanjani kawaonja chenga kidogo kidogo.
Messi Chasambi. Chasambi. Ndio Messi.
Hivi unaenda kumfananisha na nani Chama?
Kwa hiyo ikaja ikatokea Chama huyu huyu ambaye leo hii tunaye, ikaja ikatokea kama CAF akakosea hivi ratiba na zile sheria zake, mkapangiwa na Yanga, mko tayari?
Hata sasa hivi.
Wasiosikia vita ya kisasi.
Hata sasa hivi.
Unaijua vita ya kisasi? Hawa tumetangazia vita ya kisasi na wao tunatangazia vita ya kisasi.
Na wao vita ya kisasi.
Akitia mkono 10, akitia nyayo 10, hicho ndo tuamua 10.
Na ushindi wa Yanga kini macho. Ushakuonaga kini macho?
Yani tumwambie
Sio kama ile mvua ya leo na wale watu walikuwa wanakimbia uwanjani imeweza kusababisha hizi sita za leo.
hamna hata mvua. Uwezo wa Simba tumedhihirisha kwamba klabu bingwa Simba haifananishwi na timu nyingine. Klabu bingwa timu imeenda kubadilika. Klabu bingwa ni Simba ambao Mo alitarajia iende ikafike kuwa klabu namba 1 Afrika. Ndio hii Simba ya sasa inaonekana kwenye klabu bingwa. Na tunaenda kuwaambia Simba hii inaenda fainali. Simba isipofika fainali, sidhani kama mtaniona uwanjani.
Unasema?
Simba isipofika fainali, mimi sidhani kama mtaniona uwanjani.
Hebu angalia kamera pale alafu toa hadi hapo.
Simba isipofika fainali, mimi sidhani kama mtaniona uwanjani. Na kuhakikishia inafika fainali, tunavaa medali na kombe tunakuja nalo Tanzania. Ardhi ya Tanzania inaenda kubadilika.
Dakika moja ya mwisho kumalizia.
Ya dakika yangu moja kabla ya kuzungumzia Simba. Unajua bwana, wana Simba sisi tushauzwa kama anavyowaambia, mpira ni pesa. Kwa uwekezaji aliofanya Mo leo hii, na nawaambia waandishi wa habari, najua nyewe ndio mnaturusha na Mo anaona na baadhi ya vitu Mo mwenyewe anaposti. Cha kwanza tumpongeze kwa kuinua Simba.
Mpigeni makofi kidogo.
Makofi ende kwa Simba.
Bila Mo Simba kwa hii miaka hii isingefanya. Kwa sababu gani? Mo akizungumza kainunua Simba yuko sahihi 95%. Leo hii tunakuja kushangilia Simba kuingia group stage mara 4, klabu bingwa, achana na shirikisho, maana yake ni miaka 5.
Kwa hiyo tuweze kumshukuru Mo Dewji kwa mafanikio haya.
Ya tumshukuru Mo, yani Mo sikatununua. Mo sikatununua. Sisi kama mashabiki, achana na hawa wanajiita mimi mwanachama babu, si nimezeekea Simba. Tunachozungumzia sisi mashabiki tunataka burudani. Kuna mshabiki anakuja kuangalia Isa ya Simba hapa.
Sawa sawa, shukrani sana.